Habari dada yangu au mama yangu ambayo umehangaika kwa muda mrefu na maradhi ya PID pasipokuwa na mafanikio yaliyo mazuri. Dr. Balagoma nimekuletea tiba iliyo sahihi ya PID. Tunaposema PID tunasema pelvic inflammatory disease, maambukizi kwenye mfumo wa via vya uzazi vya mwanamke. Tunaposema mfumo wa uzazi wa mwanamke tunaangalia kuanzia kwenye ovari, tunaangalia mirija ya uzazi, lazima tuangalie uterus ambao ni mji wa mimba, tuangalie mfuko wa uzazi, placenta au bebesho ambapo kijusi kinakaa kwa ajili ya mtoto kukua. Lazima tuangalie shingo ya kizazi au tunasema cervix. Lazima tuangalie na kibofu cha mkojo. Kwa lazima tuangalie mfumo wa uzazi wa mwanamke wote. Kwa ili uweze kupata dawa iliyo sahihi na kupona PID, lazima uwe na dawa zinazozunguka katika nyanja hizo zote za mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kwa PID inaitwa pelvic inflammatory disease, maambukizi kwa mfumo wa via vya uzazi wa mwanamke. Dalili zake ni zifuatazo. Kuna kutoka uchafu sehemu za siri, unaweza kuwa mweupe baadaye ukawa kama maziwa maziwa au brown. Mwingine nafikia hatua inabadilika inakuwa ni maji maji, kama yanatoka maji maji, na kuna kupata maumivu makali chini ya kitovu, pia na kiuno na mgongo, hiyo ni dalili ya PID. Na pia kuna kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, hiyo ni PID. Kuna kushindwa kupata ujauzito, unakuta mtu mwingine apate ujauzito. Kuna kutoka kwa ujauzito, mtu mwingine anapata ujauzito unatoka, hiyo ni dalili ya PID. Mtu mwingine kupata kutokwa na damu baada ya kufanya tendo la ndoa, akimaliza kufanya tendo la ndoa na mwenzake unakuta damu zinafuata, hiyo ni PID. Inafikia hatua mwingine sasa inaanza kumwaga maji, ni hatua mbaya hii ya kutoka damu baada ya tendo la ndoa. Kuna wengine mkutano nao unakuta damu inatoka yenyewe inamwagika bila hata kufanya tendo la ndoa. Ni hatari ambayo inakuwa inataka kwenda sasa kwenye saratani ya shingo ya kizazi. Kwa Dr. Balagoma nimeletea dawa zilizo sahihi. Ili utibie PID vizuri, lazima upate dawa inayo control mfumo wa kibofu cha mkojo, kuondoa infection ya kibofu cha mkojo, mfumo wa uzazi na kuimarisha vivesho placenta kwa wale ambao ujauzito unatoka. Dawa hizo ambazo ni hizi hapa, PID liquid. Hii kama mnavyoona ndugu zangu, dada zangu, mama yangu, PID liquid. Lazima upate mwenzake ni hapa PID powder. PID powder mnaiona hii ni mwenzake, ina control mfumo wa kibofu cha mkojo, shingo ya kizazi kiambatana hii PID liquid na kuondoa infection kwa kibofu cha mkojo na kuimarisha bebesho kwa wale ambao ujauzito unakuwa unatoka. Bila kusahau lazima tuwe na dawa kusafisha mirija, dawa ya mirija. Unakuta PID hapati ujauzito, mirija imeziba au ina makovu au kuna bakteria kwa mirija ya uzazi. Lazima tusafishe mirija ya uzazi. Ndio maana nimewatibia watu wengi wamepata ujauzito. PID lazima upate na dawa ya fungus. Hii hapa Candy fungus. Hii hapa kwa ajili ya kuweka sehemu za siri na push kwa kuwa infection bacteria kwa mfumo kwenye via vya uzazi kwa mwanamke. Lazima upate na dawa ya fungus ya kunywa kwa ajili ya kuwa fungus kwa mfumo wa damu. Dawa iliyo nzuri sana. Kwa lazima upush dawa fungus kuwa fungus kwa mfumo wa via vya uzazi, na unapokunywa dawa hii kwa ajili ya kuwa fungus kwa mfumo wa damu, yaani uwe fungus kwa mfumo wa damu. Kwa hii ndio tiba sahihi katika maradhi ya PID. Alhamdulillah, nimewatibu wanawake wengi, wakina dada wengi wamefanikiwa sana na wengi wamepata ujauzito. Kuna wengine nimekutana ameachika ndoa ya kwanza, ndoa ya pili. Kwa ajili ya PID tu hiyo nimewatibia wamepata ujauzito vizuri sana, na Allah ni shahidi kabisa, na wananiletea watu. Unakuta ndoa ya kwanza amekaa, ndoa ya pili ameolewa tena, ndoa ya kwanza hajapata ujauzito, ndoa ya pili ameolewa hajapata ujauzito. Nimemtibia PID peke yake bila hata kupata dawa za uzazi, tayari wamepata ujauzito. Ila kuna wengine wamepata dawa za uzazi wamepata ujauzito, na wapo wengi wametumia dawa za PID peke yake wamepata ujauzito. Kwa PID sio ugonjwa mdogo kama ambavyo watu wanachukulia. Mtu anaweza kazania dawa ni nyingi, hapana, kila dawa na kazi yake. PID liquid, PID powder, hizi zina control kibofu cha mkojo, mfuko wa uzazi, kuimarisha vivesho kwa leo unapata ujauzito unatoka. Hii mirija kwa ajili ya kusafisha mirija. Hizi hapa kwa ajili ya fungus. Hii unapushi sehemu za siri kwa ajili ya kuwa fungus kwa mfumo wa kibofu cha mkojo na kwenye via vya uzazi. Hii unapokunywa unaoa fungus kwa mfumo wa damu. Kwa lazima tutibie fungus kwa mfumo wa kibofu cha mkojo na kwenye via vya uzazi, lazima tutibie fungus kwa mfumo wa damu na kusafisha mirija na kuondoa infection kwenye kibofu cha mkojo, mfuko wa uzazi na kuweka mfumo vizuri. Huyu mtu lazima kwa uwezo wake Allah atakuwa ni mwenye kufanikiwa na kutibiwa na kupona vizuri na kuconceive kwa wale ambao alikuwa apate ujauzito kwa ajili ya PID. Karibu Dr. Balagoma. Napatikana Kariakoo, mtaa wa Jangwani, karibu na makao makuu ya klabu ya Yanga. Ukifika klabu ya Yanga piga simu napokelewa, utafika kwenye kliniki yangu. Ila namba za simu 0694 029277, hiyo ni ya Airtel. Tigo 06 55782996, ila WhatsApp niangalie kwa Airtel 06 0694029277. Karibu makao makuu na kupatikana kwa sasa karibu na makao makuu ya klabu ya Yanga. Fika Kariakoo Jangwani, karibu na makao makuu ya klabu ya Yanga. Fika tu pale klabu ya Yanga, piga simu, tafika ofisini kwangu. Karibu, sikate tamaa na rehema za Allah. Wewe ambaye umekaa muda mrefu pasipo kupata ujauzito, karibu sana, utapata tiba na utafanikiwa malengo yako ya kupona PID na kupata ujauzito.